Kwa majina anaitwa Yusuph Yahaya, ni miongoni mwa director wa taasisi inaitwa Yuhoma Education Limited. Ni taasisi pekee ambayo ina walimu, ni taasisi pekee inayoshughulika na masuala ya education consultants, ushauri wa kielimu, nini cha kusoma, lakini wapi pa kusoma kwa kuangalia soko la ajira la sasa hivi na baadaye. Ni taasisi pekee Tanzania ambayo tunajaribu kuangalia mtoto aliyofeli anaweza kusaidiwa wapi, anaweza kufikia wapi ili kufikia ndoto zake, ili kuendana na sera ya viwanda ya Mheshimiwa Rais. Lakini moja kwa moja ni taasisi ambayo tumeshukuru sana kujumuika kwa mara ya kwanza TCU katika maonyesho haya. Kwanza tumetambulika, la pili tumepokelewa sana, wanafunzi ni wengi, wazazi ni wengi, walengwa wapo, wanapata taarifa mbalimbali zinazohusiana na masuala ya elimu, na tumegundua kuna kila sababu ya kupata career masters, kupata ushauri wa nini cha kusoma, ushauri wa wale waliofeli wafanye nini, lakini kingine kuelewa kabisa ndoto zao ziko wapi na serikali malengo yake yako wapi. Moja, Yuhoma Education Limited ni taasisi moja ambayo imejikita, iko Mwanza, jengo la Nyanza, chumba namba 204, lakini vile vile tuko Oysterbay Dar City Market. Ni taasisi pekee ambayo washauri wengi na waajiriwa wengi ni walimu. Tunafikiria wengi waje kwenye banda letu, banda la Yuhoma Education Limited kwa ajili ya ushauri wa kujua nini cha kusoma, wapi pa kusoma, na wengi wasijinyonge. Na ni taasisi pekee ambayo lina wanafunzi, linakaribisha kila jinsia, kila aina ya watu, kwa sababu tumegundua ugonjwa mkubwa sana ambao unasumbua ni jinsi gani unaweza kuinvest kwenye education. Na watu tunawashauri wasikimbilie kuinvest mashamba wala majumba, wainvest kwenye education. Utainvest wapi? Njoo kwenye banda la Yuhoma Education Limited Tanzania. Swala sisi sio kwenda kusoma nje tu, swala ni kuangalia anaenda kusoma nini, kuna gap gani. Kwa mfano, kuna mwanafunzi mwingine anatamani kwenda kusoma nje, lakini anaenda kusoma udaktari, tunasema that's fine, lakini kuna udaktari hapa Tanzania. Tunaangalia gharama, tunaangalia nature za scholarship, sifa ambazo wanazozitumia sana. Tunaenda kusoma kwa ajili ya mtu aliyopata division 3 mwisho, kwa sababu anakuwa registered na TCU kwa ajili ya kibali. Kwa mtu aliyopata GPA ya 3.0 masters, kuna scholarship zipo ambazo mara nyingi huwa ni first class scholarship. Kuna walioenda kusoma PhD, wanaitaka kwenda kusoma PhD kwa nchi za Marekani, kwa nchi za Uingereza, nchi za India, nchi za China na South Africa. Na vile vile tunawashauri kwa ajili ya vyuo vyetu vya ndani. Vyuo ni vizuri, walimu ni wazuri, lakini tunajaribu kuangalia ni kitu gani unaweza kusoma kulingana na teknolojia na uhitaji. Tukigundua kina uhitaji mkubwa na uwezo upo, tunamshauri akasome nje ya nchi. Lakini wengine tunawashauri wasome hapa kwa sababu vyuo vyetu ni vizuri na vinatoa elimu bora na sio bora elimu.